Hola. Leo tunaendelea na kujifunza kupitia mada hii ya Mwamini Mungu, na somo la leo, imani ya Kristo. Kwa nini imani ya Kristo? Kwa sababu imani ya mtu, imani alionayo mtu inaweza kumpa ujasiri yule mtu, au inaweza kumkatisha tamaa mtu. Watu wengi wanasema kwamba mimi sifanikiwi sana, majibu ya maombi yangu hayapatikani, mambo yangu hayaendi kwa sababu sina imani. Na wanafunzi wa Yesu kuna wakati walimwambia Bwana, utuongezee imani. Je, mtu anahitaji kuongezewa imani? Tusome katika kama utangulizi wa somo wa Galatia sura ya 2 mstari wa 20. Anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nitaongelea tafsiri nyingine kidogo, inasema kwamba na maisha ninayoishi katika mwili ninayaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Yaani ni nzima nzima tu hapa anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini naishi, wala si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Na maisha niliyonayo sasa katika mwili ninayo katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo najaribu kuidistill belief kwamba mtu anaweza kuwa hafanikiwi kwa sababu imani yake ni ndogo. Kwa hiyo kama unaitegemea imani yako tu, of course imani yako inaweza ikawa haipo kabisa, au unaweza ukawa huna kabisa imani, kwa sababu imani sio mkazi wa mwili, sio mkazi wa mwili. Yaani mwili ni mwili na imani ni ya rohoni. Kwa hiyo mtu aliye na imani manake amejiunga na ulimwengu wa roho. Katika mwili tu hakuna habari ya imani, itakuwa ni kitu kingine tu. Labda kutakuwa na jina jingine la hicho kitu ambacho watu huwa wanakiita imani, ambacho ni cha kimwili tu, au wanaita imani kutokana na mazoea yao tu, yaani wametunga wao wenyewe muhimili wa kile wanachokiita imani. Lakini imani ni lazima itoke katika ulimwengu wa roho, itoke kwa Kristo, kwa mtu wa Mungu, mtu aliyeokolewa. Na nimejifunza kwamba kumbe lile neno tunaitaka kuokoka sio kweli sana, sio kuokoka. Mimi sijaokoka, mimi nimeokolewa. Yaani nimeokolewa, I've been saved. I have not saved myself. Kuokoka maana yake nimejiokoa mimi mwenyewe, kitu kama hicho. Inakaa vizuri sana tukisema tumeokolewa. Tumeokolewa na Kristo. Mtu akiamini ya kwa Yesu ni Bwana na kumkiri kwa kinywa chake, akiamini kwa moyo wake na kukiri kwa kinywa chake, ataokolewa. Kuokoka kidogo hiyo inahitaji maboresho kidogo. Ni kuokolewa, unakuwa umeokolewa na Kristo. Kwa hiyo sasa watu hudhani ya kwamba wanatumia imani zao tu binafsi, na kwa sababu wanatumia imani zao binafsi, zile imani zao binafsi ziko subject to failure. Yaani zinaweza kushindwa, zinaweza zikawa ndogo, zinaweza zikawa pungufu. Nataka kukupa uhakika kwamba imani ambayo unaitumia, kwanza uliokoka kwa imani ya Kristo, sio imani yako iliyokufanya ukaokoka. Nikisema sio imani yako iliyokufanya ukaokolewa, kuokolewa radha kuokoka, ninamaanisha Ulipokea ile imani, hukuwa nayo wewe. Hukuwa na imani ambayo ilikufanya ukaamua kuokolewa. Shazoea sana neno kuokoka, yani limekaa kweli kweli. Kwa hiyo hukuwa nayo ile imani. Hakuna mtu mwenye imani yake anasema sasa mimi kwa imani yangu nimeamua kuokolewa. Hakuna. Soma ile Warumi sura ya 10 ile. Nimeelezea maelezo niliyotoa mwanzoni ni Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Lakini ukienda mstari wa ukiendelea kidogo nafikiri mstari wa 11, 12 anasema mpaka mstari wa 17 anasema imani huja kwa kusikia. Biblia yetu au tafsiri ya Kiswahili itakwambia imani chanzo chake ni kusikia. Lakini ukweli ulio halisi kabisa ni kwamba imani huja kwa sababu haikuwepo. Kwa hiyo imani inayokuja huwa ni imani ya Kristo. Kila mtu anayeokolewa anapewa kipimo kimoja cha imani. Yaani anapewa ile imani ya Kristo. Tunaanza kuongelea vipimo tukianza kuongea kwa namna ya kimwili. Kwa hiyo mtu yoyote anayeokolewa anapokea imani ya Kristo. Sasa ile imani ya Kristo ni imani iliyo kamilifu kabisa. Haihitaji nyongeza wala haipungui. Ni either unaamini, either unayo imani ya Kristo au hauna. Hakuna mjadala wa kwamba unayo kidogo au unayo kubwa zaidi. Hapana. Either unayo au hauna. Ukiwa nayo ukaitumia, manake itakuwa imetumika sana. Na ikitumika sana, maana inajenga mazoea. Unajenga mazoea ya kutumia imani. Kwa ukijenga mazoea ya kuitumia hiyo imani ya Kristo, italeta matokeo ambayo Kristo aliyaona. Italeta matokeo ambayo Kristo yeye mwenyewe aliyapata. Italeta matokeo ambayo Mtume Paulo, Mtume Petro, kina Yohana, mitume wale wote waliyapata. Italeta matokeo ya kufufua wafu, ya kuponya wagonjwa. Italeta matokeo ya kufungua vipofu, viwete, viziwi. Italeta matokeo hayo. Ni kwa sababu sio imani ya binadamu, sio imani ya kimwili, sio cha kimwili hicho kitu. Maisha yako yatakuwa unaishi kwa imani ya Kristo ambayo ni neno la Kristo, ambayo imebebwa na neno la Kristo. Kwa neno la Kristo limebeba ile imani ya Kristo. Ukizoea kulitumia hilo neno la Kristo, ukifanyika kwamba wewe ndio hilo neno la Kristo, ukizungumza neno la Kristo, ukitafakari neno la Kristo, ile imani ya Kristo inadhihirika, itajitokeza, itaanza kufanya matokeo yale yale ambayo Kristo alikuwa nayo. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba unayo tayari imani ya Kristo. Katika maisha unayoishi leo, unaishi, sikulazimishi, lakini nasema unatakiwa uishi kwa imani ya mwana wa Mungu, yani imani yake yeye Kristo. Uishi kwa imani yake yeye Kristo. Hiyo unaisoma, unaweza kuisoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa 3. Umepokea kipimo kimoja cha imani, imani hiyo ya Kristo. Kwa kipimo cha imani ambacho wewe umepokea na mimi nimepokea ni kile nilichokipokea na ambacho wewe ulikipokea siku ile ulivyomkiri, ulivyomwamini Yesu moyoni mwako ya kwamba yuko hai, Mungu alimfufua kutoka katika wafu.
Ya kwamba alikuja ulimwenguni akafa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, akaichukua ile dhambi ya ulimwengu akaiondoa na laana yake na kila magonjwa na kila kitu kilichoambatana na ile dhambi, akaviondoa, akafufuka akiwa mzima kabisa. Alifufuka, alifufuka pamoja na wewe. Ile sasa, ile imani hiyo, ile ndio hiyo hiyo ambayo unayo na unaweza kuenenda kwa imani hiyo. Kwa tunavyosema tunaenenda kwa imani wala sio kwa kuona, tunafanya reference kwenye kusukumwa kwetu au kuenenda kwetu kwa kupitia neno la Kristo. Kwa imani yako si haba, imani yako si ndogo, kwa sababu sio ya kwako, sio ya asili yako, ni ya kwako, umepewa na Kristo, lakini kwa asili sio ya kwako. Kwa asili ni imani ya Kristo. Maana ingekuwa ya kwangu na ya kwako na ya yule mwingine tungezilinganisha, lakini hatuzilinganishi kwa sababu tumepewa kipimo kimoja cha imani ambayo ni imani ya Kristo. Kwa hiyo imani ya Kristo hatutetereki, hatuna udhaifu, sisi hatuna uduni. Mimi na wewe hakuna uduni, hakuna tofauti, hakuna tofauti kati ya mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu na mchungaji. Hakuna tofauti kati ya hao na mtu mwingine tu, muumini wa, tuseme sijui ni muumini au mfuasi tu wa kawaida wa Kristo. Maana kile tulichopewa ni hiki cha ubora mmoja, cha kiasi kimoja. Tunachotofautiana ni jinsi ambavyo tunakitumia, ni jinsi ambavyo tunaenenda kwacho. Mwingine anaona matokeo zaidi kwa sababu anatumia zaidi imani. Mwingine haoni matokeo kabisa kwa sababu haitumii kabisa imani, anatumia akili zake mwenyewe. Tutaendelea na sehemu inayofuata.